It's the right time. Time, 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 time. Hakuna muda wa kusubiri. Na sasa ni au sio.
Washa redio yako.
Hapa ni nyumbani. Oh yes.
Sisi hapa tupo tena, kinachomata ukaribu. Sisi ni familia, ukikwama we kimbilia, lako ni letu, maana hapa nyumbani kwa kila mtu.
Thanks for your time. Hapa.
Yeah, yeah, huh. Mabibi na mabwana, wakaka na wadada, tuko hewani na Crown ndo imeshika anga. Sogeza kiti ama tega sikio mwana, madini na burudani ndo vinakimbizana. Captain Harun Tambwe, Happiness Kisamo, pige shangwe. Ramadhani Kusaga kama gang, vijana wanapata maarifa ile kibabe. Yeah. Tulia on target ama kuwa na shabaha, ili ulenge mbali upate tobo kiufasaha. Kufika line up usiwaze minor, maisha nkubuni, jitambue kuwa designer. Hapa mijadala kwa lugha vijana, au sio? Ujuzi na elimu ya biashara, au sio? Burudani, mafunzo kila mara, kijana pambana, au sio? Uwe kinara, au sio? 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 Au sio?
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu, mboga ninaileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio. Harun Tambwe, Happiness Kisamo H2K na Ramadhan Kusaga kwenye Au Sio.
Au sio?
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
It's the right time. Time, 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 time. Hakuna muda wa kusubiri. Na sasa ni au sio.
Washa redio yako.
Hapa ni nyumbani. Oh yes.
Sisi hapa tupo tena, kinachomata ukaribu. Sisi ni familia, ukikwama we kimbilia, lako ni letu, maana hapa nyumbani kwa kila mtu.
Thanks for your time. Hapa.
Yeah, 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 huh. Mabibi na mabwana, wakaka na wadada, tuko hewani na Crown ndo imeshika anga. Sogeza kiti ama tega sikio mwana, madini na burudani ndo vinakimbizana. Captain Harun Tambwe, Happiness Kisamo, pige shangwe. Ramadhani Kusaga kama gang, vijana wanapata maarifa ile kibabe. Yeah. Tulia on target ama kuwa na shabaha, ili ulenge mbali upate tobo kiufasaha. Kufika line up usiwaze minor, maisha nkubuni, jitambue kuwa designer. Hapa mijadala kwa lugha vijana, au sio? Ujuzi na elimu ya biashara, au sio? Burudani, mafunzo kila mara, kijana pambana, au sio? Uwe kinara, au sio? Au sio?
Unatakiwa umfahamishe rafiki yako ili naye atoboe. Karibu sana kwenye Au Sio. Na unajua kuwa kila ifikapo tarehe 7 kama ya leo, tarehe 7 March kila mwaka ni Global Day of Unplugging. Unanielewa vizuri? Yani siku ya kuzima vifaa vya kielektronic vyote. Unajua zile Digital Detox Day almaarufu. Ingawa lengo ni la afya, linatazamia afya ya akili zaidi, pia ina faida kubwa kwa mazingira yetu. Kivipi? Kwanza ni kupunguza matumizi ya nishati. Unajua zile mitambo ya kidigitali na internet pia inaelezwa kwamba inatumia takriban asilimia 2 mpaka 3 ya nishati ya yote ya umeme, unajua zile kwa maana ya duniani in general. Na tunapozima simu na kompyuta tunapunguza uzalishaji wa gesi chafu ama wataalamu wanaita carbon footprint unaotokana na uzalishaji wa umeme. Sasa leo zima vyote tuzungumze kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, na baki na redio yako tu, usikilize Au Sio hapa 92.1 Crown FM, show iliyoandaliwa kwa ujazo mkubwa wa kumkomboa kijana kifikra kwa kuiangazia maisha ya vijana, na hii ni bila filter, hakuna kitu cha kurembwa hapo, unaambiwa ukweli, alafu unatafuta njia ya kuelekea. Unatusikiliza kutokea wapi? Mimi ni ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Hapa yuko Queen wa Au Sio, anaitwa Happiness Kisamo pamoja na Ramadhan Kusaga. Bana, wekeni simu zenu pembeni. Tuyachakate mambo hapa.
Yeah.
Vipi huko? Wewe una uwezo kama muda gani bila simu yako karibu?
Inategemea nafanya nini kwanza.
Mhm.
Kwa kujumlisha, okay, ukitoa muda wa ibada, ukihesabu zile dakika pale,
Mm. Mhm.
Yeah.
ukitoa muda wa kuoga, ukitoa muda wa kulala, kwa ukijumlisha ile mida ambayo najiengage kwenye shughuli zangu nyingine ambazo zinahitaji mimi nisiwe na simu yangu,
Mhm.
Yeah.
Mm.
naweza nikawa mbali na simu kwa muda fulani. Unaweza kujikuta labda masaa 5 mpaka 6 ukijumlisha ni vipindi tofauti tofauti.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Lakini tu kwamba nina uwezo wa kutumia simu yangu alafu niweke tu pembeni, nafanya nini?
Mm.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kama
Ah.
Kwani ukipata ripoti ile, mara nyingi hizi simu janja za kisasa zinatoaga ripoti kila Jumatatu inakuaga.
inaonyesha hiyo screen time ya
Wewe umeonaje? Inakwambiaje?
Ni kubwa, mimi kwangu masaa ni mengi.
Masaa mangapi?
Inaonyeshaga masaa mengi, natumia muda mwingi kwenye simu labda kwa sababu ya vitu ninavyofanya fanya sometimes.
Eh. Yeah.
I don't know.
Mi kwa kweli simu yangu ni kama pochi yangu. Yaani nikiipoteza kama lisali moja nitaiuliza iko wapi simu yangu.
Yeah, sasa mtu kama huyo akipigwa simu.
Anachanganyikiwa.
Yeah.
Ila kwa kuwa mmesema inaokoa mazingira, nitajitahidi kujaribu.
Yeah.
Bwana, simu zote pembeni leo tunasikiza Au Sio right
Tapunguza punguza.
Yeah.
now, na kama kawaida mimi si ndo macho yenu na masikio yenu kule mtaani, vichochoroni, kwenye daladala, popote pale yale yanayozungumzwa tutawaletea hapa kupitia Au Sio.
Yeah.
Na leo niko hapa kuwakumbusha vijana kuwa mazingira si stori za darasani tu,
Okay.
Yeah.
haziishii pale class, ni maisha yetu ya kila siku. Yaani hiyo plastiki unayoitupa kwenye maji leo, ipo siku one day itakurudia tu mezani kwako, sahani ya nini?
Yeah.
Samaki.
Samaki, I mean.
Utamla tu somewhere else, somewhere else, somewhere.
Yeah, for sure.
Si ndio?
What goes around comes around.
Ndio hivyo hivyo bana. Na mimi naitwa Kusaga, niko hapa kuhakikisha kwamba tunaangalia nani anazingua mazingira. Sawa, na nani anatumia mazingira yake kuhakikisha kwamba michongo yake yote inaenda fresh. Kama wewe unachokifanya ni kizuri kutokana na mazingira, mamen. Lakini kama unazingua kutokana na unasababisha mambo yawe mengi, sisi tuna kazi nayo leo. Kuna tobo, shabaha, on target na line up. Vitu viko vingi sana. Tutahakikisha ukitoka hapa umekuiva, kama sio umeiva kweli kweli.
Yeah.
Yeah, how to
Au sio? Na
Namna hiyo.
Namna hiyo.
leo narejea tena, tunauliza swali rahisi kabisa. Ukisikia mabadiliko ya hali, ukisikia mabadiliko ya tabia ya nchi, unaelewa nini? Drop message yako kupitia 0710 15 42 42 au kwenye Instagram ambayo ni au sio 255 pamoja na Crown FM TZ. YouTube ni Crown Media. Karibu kwenye Au Sio.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu, mboga ninaileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Upepo wa bahari ya burudani unapovuma, tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown TV. Kwa heshima ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV inakushika popote ulipo. Crown TV tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Watoto wengine bana, yani muda wote wala ulengi bana. Inakuwaje wewe? Tena we mbona mtu kukosea kosea tu bana. Woyo shebele shebele bana, mtoto mkaje mwanao. We acha tumeweza.
Inahitajika fokasi, heshima na uvumilivu. Sasa tumelenga on target.
On target. On target.
Bana, tumerejea tena. Hii ni Au Sio ya 92.1 Crown FM. Mimi ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Na kama ndo kwanza unaifungulia redio yako muda huu, basi hujachelewa. Karibu kwa mara nyingine. Na takwimu kwa mujibu wa NBS, sensa ya mwaka 2022 na Afrobarometer 2024 na 25 zinaonyesha kuwa karibu asilimia 88 ya Watanzania wanatambua athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini ni wachache sana ambao wanajua vyanzo vyake kitaalamu. Je, wewe upo kwenye hiyo asilimia kubwa au kiukweli bado hujaelewa chochote? Karibu tena ndani ya Au Sio, na huu ni muda sahihi wa shabaha au on target.
Oh yeah.
Swali ni je, ukisikia mabadiliko ya tabia ya nchi unaelewa nini? Nini kinasababisha? Matokeo au athari zake vile vile ni zipi? Tuandikie ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia kwenye Instagram page yetu ambayo ni Ausio255. Nenda kwenye post ya leo, drop your comment pale, au tuma SMS yako kupitia 0710 15 42 42, 0710 15 42 42. Niko hapa na manahodha wenzangu Happiness Kisamo pamoja na Ramadhan Kusaga. Mimi ni ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Hii ni time ya Shabaha.
Oh yeah, niwapeleke mtaani ama tuanzie hapa hapa?
Twende mtaani.
Kabla tujaenda mtaani. Hivi sisi tunaelewa kweli mabadiliko ya hali ya
Mabadiliko ya hali ya hewa au tabia ya nchi?
Tabia nchi.
mabadiliko ya hali ya hewa. Sio mchezo, mabadiliko ya hali ya hewa, tabia ya nchi.
Yeah, tunaelewa, lakini kwa kuzingatia mambo ya itifaki.
Nianze eti.
Tuanze na Mwalimu Tambwe, Mwalimu Kusaga.
Anapenda kunitanguliza huyo. Wananitanguliza ndugu zangu, niingie chaka. Sasa tabia ya nchi.
Yeah.
Kwanza tulikuwa tujue tabia ni nini na nchi ni nini.
Wewe.
Yeah.
Tabia ni matendo ya kiujumla.
Okay.
Nchi ni ardhi yenye mipaka yake na vilivyomo ndani yake na ambavyo vinaizunguka.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni matendo ya ujumla ndiyo tabia. Sasa matendo ya ujumla labda ya mazingira ambayo tunayaishi, labda unatarajia jua lisiwe kali sana, unatarajia upepo uwe kiwango fulani, unatarajia mvua iwe hivi, majani yaote hivi, yaote hivi.
Yeah.
Kwa sasa hizi tabia zote za kikawaida za nchi au za mazingira zikienda tofauti,
Yeah.
Yeah.
ndio tunapata mabadiliko ya tabia ya nchi.
Okay.
So sema kwamba
Kwamba tumezoea kuna ile misimu ya kipindi cha mvua, jua.
kuna masika, kiangazi,
Okay.
Vuli.
kipupwe, labda na vuli,
Yeah.
So mchezo.
si ndio?
Mimi najua spring, summer, autumn, winter.
Wewe si wakishua?
Hamna.
Basi la njano.
Wewe basi
Nimekariri.
Basi la njano.
anajua kwa lugha isiyo ya nyumbani.
Kwa sasa
Na nadhani siko peke yangu.
mko wengi.
Wengi kujua kipupwe na nini?
Kipupwe ni nini? Eti wewe ngoja, kipupwe ni nini?
Hebu sawa.
Vuli ni nini? Masika ni nini?
Hapo kwa wewe unaangalia kupitia YouTube sasa hivi, tuandikie hapo kipupwe ni nini? Twende sawa.
Ushaona bwana?
Bwana, hayo ni yetu hapa studio, lakini huko mtaani Harun na Tam na Kusaga nimwambieni tu
Yeah. Yeah. Nashukuru umenivuka maana ningepiga blunder hapo.
nikuulize, wewe utatuambia baadaye. Huko
Atasema tukirudi.
Baadaye.
mtaani bwana kuna mambo.
Okay.
Wengine wanasema mabadiliko ya tabia nchi ni joto kuongezeka. Wanajua joto likiongezeka tunajua sasa kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah.
Mwingine anasema ni msimu wa kiangazi uliopitiliza.
Yeah.
Lakini nisimwage yote, wacha tusikie kule mtaani wanazungumza nini alafu tutarudi hapa.
Okay.
Okay.
Kwa majina naitwa Juri. Mimi nikisikia mabadiliko ya tabia ya nchi, nafikiri ni kukosekana kwa mvua au jua kuwa kali. Yes.
Mimi naitwa Enio Mgaya. Kwa haraka haraka kukosekana kwa mvua nani, kukosekana kwa mvua, jua kali, hivyo ndo kama hivyo mimi ninavyoona.
Naitwa Hussein Salum Likombe. Kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa haraka haraka ni kwamba labda mvua zinaweza zikawa za kutosha au pakatokea sehemu fulani ukame, ukatokea ukame. Hicho ndo kitu nachokifahamu.
Tabia nchi ni mabadiliko mabadiliko kama hayo unayoona sasa, kukosekana kwa mvua ndio tabia kama za nchi ndo kama hizo sasa, kukosekana kwa mvua, sometimes kuna kuwa kuna jua kali, vitu kama hivyo ndo vinaleta tabia za nchi sasa tunaziona hapa.
Naitwa Vivian. Nikisikia mabadiliko ya tabia ya nchi, cha kwanza kabisa ni pale hali ya hewa inavyobadilika na kuwa tofauti na ilivyokuwa kawaida. Mfano ukame, mvua, mafuriko, ongezeko la joto la nchi, hivyo. Nahisi chanzo cha kwanza kabisa ukataji ovyo wa miti, kingine viwanda, ule moshi ule, hivyo.
Chap chap hivyo yani.
Kwa hiyo kikawaida kama ambavyo tumesikia, kuna watu ambao kiukweli hawafahamu tabia nchi ni kitu gani.
Kabisa, yeah.
Yaani mtu anakupa tu definition ya tabia, unajua sio mavazi, unajua kwamba sio kuongea vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao hawafahamu kabisa, na uzuri kuna watu ambao at least wana vihints, wanajua yani kwamba iko hivi,
Yeah.
Hamna shida.
Kwa hata kwa kusikia au kukumbukia
iko hivi, iko hivi.
Ndio maana tupo hapa.
darasani wakati wa nyuma.
Sitakuwa tuna mtaalamu baadaye.
Yeah.
Safi. Sasa mimi kitu kimoja ambacho ningependa sana kukisisitiza. Unajua yanapokuja ya masuala of course ni masuala ya mtambuka, lakini athari yake unaweza usiione leo.
Yeah.
Kuna mtu anasema da joto sana bwana.
Yeah.
Yeah.
Haujui kumbe kuna matendo ambayo uliyafanya wewe miaka 3 iliyopita.
Yeah, ni wewe yanayokuhusu wewe 100%, yeah.
Ulichangia changia vitu hivi vitokee.
Yeah.
Tunaweza tusilaumiane labda mvua zikiwa nyingi kwa sababu labda wewe hauhusiki kwenye mvua, lakini kama umepanda miti huko, jua umesababisha tu kwa namna fulani mvua itokee, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa watu wengi wanahisi haya mambo yanakuwa tu ni sababu tu ya hali ya hewa peke yake. Lakini mtaalamu wetu atatupa mchongo baadaye kuwa hii mada ni pana zaidi, lakini pia hata ukiangalia takwimu ambazo zimechapishwa kutokea kwenye majarida tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa mfano kuna jarida linaloitwa Global Forest Watch
Yeah.
Okay.
ambao mwaka 2024 na 25 pamoja na VPO Tanzania zimesema kuwa Tanzania inapoteza takriban hekali ama hekta 469,000 za misitu kila mwaka.
400,000 na?
Yeah, nafikiri ni kiwango kikubwa sana.
469,000, yaani 470,000 hiyo.
Kwa nini?
Hekali hizo za misitu kila mwaka zinapotea ni moja ya viwango vya juu zaidi duniani.
Kwenye nini?
Yeah.
Sasa hii namba ni kubwa sana. Sasa ukisema labda kwa nini, inawezekana hapo ndo kuna deforestation, watu wanamkaa, kuna kilimo, kuna uhamiaji, kuna vitu vingi sana vinafanyika hapo.
Labda kwenye mkaa nini? Oh, yeah.
Yeah, na.
Kitu ambacho nawaza wajukuu zetu watakuja kutoboa bila AC kweli.
Wanaweza wakatoboa kwa sababu kila kitu kinawezekana.
Sio mchezo.
Ndio maana unaona sasa kuna campaigns zinaanzishwa kwenye mataifa mbalimbali, hata Tanzania tumeona mara kadhaa hapa watu wanapanda miti na itabidi mtaalamu tuambie pia kwa nini moja kwa moja ukizungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi karibu kwa asilimia zaidi ya 80 unagusa miti, unagusa
Yeah.
Misitu, mimea, yes.
mimea in general, unajua zile
Yeah.
Yeah.
yani
Kijani, yani kile kijani.
Kijani, yeah.
kijani, unajua zile, lakini kimsingi nadhani hizi campaigns kama zitatiliwa maanani na jamii iliyopo, hasa vijana sisi ambao ni taifa la sasa, vijana wetu sisi, wajukuu zetu sisi huko baadaye watakuta hali shwari, kwa sababu
Yes. Of course.
Sawa.
unajua mchawi wanasema ni kanyage bahati nini mshamba wakati wa kwenda, wakati wa kurudi nakuwa umeshaelewa.
Sio wakati wa kurudi.
Kwa
Yes.
Okay.
sasa kama tulifika kwenye pahala ambapo tabia ya nchi sasa au mambo yamekuwa mabaya, alafu tumeshtukia sasa wakati wa kurudi sasa kwenye kuirejesha hali katika hali ya usawa, tunajua tulikanyaga wapi tukaanguka.
Yeah.
Mimi nadhani
Kuna baadhi ya
Yeah.
pia hata hapa kwa mfano kama issue kubwa inakuwaga ni misitu.
nchi.
Yeah.
Kabla Happiness, kuna kitu kimoja ulikuwa unaniambia siku moja kwamba tunahitaji kuwa na kampeni nyingi zaidi za kuhakikisha nchi inakuwa ya kijani
Yeah.
Yeah.
kushinda vitu vingine vyote. Yaani hata kama saizi ukipita Mwenge, sijui Kariakoo, sijui majengo ya zamani yanavunjwa ili tuweke magorofa, inatakiwa kwa rate hiyo hiyo pia
Kabisa.
Yeah.
tujiandae kuwa tunapanda miti tu, yani iwepo tu miti iwepo.
Yeah. Sawa. Na kuna nchi mimi zinanivutia sana kama ukienda Dubai, nilikuwa nimeambiwa kwamba exactly.
Dubai, yes. Wamegeuza jangwa kuwa sehemu ya msitu kabisa, yeah.
Yaani kuna hadi ma swimming pool na manini, yani kuna sehemu ambayo ukifika unajiuliza ya maji yalitoka wapi?
Yes.
Yeah.
Hivi kwani maji ya Dubai yametoka wapi? Maji ya Dubai.
Si maji ya Dubai yametoka.
Katika hali
Wamechimba au?
hapana, ni bahari
Sababu si ni jangwa lile.
Ni bahari wameichongea njia.
nafikiri umetengeneza mkondo kwa
Okay.
Chimba tengeneza njia iende hivi.
bahari imesogezwa.
Yeah.
Na maji yao ya kunywa wanapata wapi?
Na ili uyasupport sasa lazima upande miti. Ndio maana unakuta hata sehemu ambayo wamepeleka hiyo bahari,
Yeah.
Yeah.
lakini pia wamepanda na miti ili miti iweze kutengeneza sasa vyanzo vingine vya maji.
Uhalisia sasa yani, yeah.
Imagine kuna wanaobadilisha jangwa kuwa mahali pa kuishi, alafu kuna sisi wenye mahali pa kuishi tunaibadilisha kuwa jangwa.
Tunafanya kuwe jangwa. Kwa sababu unajua hata ukisema unalima, si ndio bana? Hata ukisema unalima hautakiwi kufyeka hekali 5 ili upande kwenye hekali moja.
Yeah.
Yes.
Kama unataka kulima sehemu ya unahisi kwenu huko umepewa shamba Vikindu huko, Vikindu ni hapo, afu Vikindu sio mbali sana. Kisemvule mbele mbele huko Kibiti, umepewa shamba ulime mananasi.
Yeah.
Hakuna haja ya kufyeka hekali 5 alafu ukapanda mananasi kwenye hekali moja.
Nice.
Kwa tuna kilimo fulani smart, kama mimi nahitaji hekali moja basi nitafyeka labda hekali 1.5. Na kuna wengine ambao kuna mzee mmoja nishawahi kumuona, ilikuwa ni Tanga, alikuwa na mti wake.
Yeah, sahihi.
Alivyokuwa anajenga hakutaka kuufyeka ule mti. Yaani alijenga na mti ukawepo ndani ya eneo lake. Lakini angekuwa mtu mwingine pale, kata miti yote, alafu ndo nianze kujenga.
Yeah. Alafu ujue unaweza kukuta ile dhana iliyopo kuhusu miti inayogomaga kukatwa huko njiani kwamba inahusiana na ushirikina na nini.
Kuna ua hapa huko.
Ni miti tu yenyewe imejiamlia yenyewe
Kuna
Kuna huu mti mbuyu mmoja
kwamba bana,
mbuyu pale.
huko ndani hapa. Wapi hapa kama unaenda
hamjui nikiondoka nyinyi mtapata tabu.
Kuna mbuyu pale.
kuna mbuyu huko hapa kwenye barabara mwendo kasi Morocco kwa mbele hapo.
Yeah.
Wale ambao wameweka bango pale wa Efeso ngapi ile imeandikwa?
Yeah. Yes.
Eh?
Imeandikwa na nani bendera hapa imeandikwa pale Waefeso ngapi ngapi.
Au katwage?
Wewe sasa stories za mtaani zinasema kwamba ule mbuyu umegoma kukatwa. Naomba mtusaidie, ni kweli jamani?
Yeah, maeneo mengi tumeshasikia hivi vitu vingi na kuna wakati ilikuwa inatokea sana wakati ambao serikali ilikuwa ikitanua hizi barabara za nje mikoani, vijijini huko.
Kwenye njia ya mwendo kasi kabisa. Yes.
Unakuta kuna sehemu barabara inakatiza ambapo inatakiwa mti ukatwe.
Mti ukatwe. Sema mti haukatiki.
Sababu hapo tunaambia bibi muongee na wazee fulani, wazee waseme nini, si unga zinunuliwe, si matambiko na nini. Wataalamu mnaelewa hii na uhalisia wake, mtatuambia kwenye sehemu ya comment hapo. Lakini kimsingi mimi nimekuja na hilo wazo la kwamba inawezekana miti yenyewe inajigomea kwamba nyinyi, mimi nikiondoka mtapata tabu.
Yeah.
Sitaki kukatika.
Yeah.
Harun Tambwe, Happiness Kisamo H2K na Ramadhan Kusaga kwenye Au Sio.
Au sio?
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
92.1.
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
92.1.
Time, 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 time.
Hakuna muda.
Hakuna muda wa kusubiri. Na sasa ni au sio.
Crown. Nyumbani ni watu bwana.
Hapa ni nyumbani. Oh yes.
Kwetu si hapa tupo tena, kinachomata ukaribu. Sisi ni familia, ukikwama we kimbilia. Lako ni letu, maana hapa nyumbani kwa kila mtu.
Thanks for your time. Hapa.
Yeah, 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 huh. Mabibi na mabwana, wakaka na wadada, tuko hewani na Crown ndo imeshika anga. Sogeza kiti ama tega sikio mwana, madini na burudani ndo vinakimbizana. Captain Harun Tambwe, Happiness Kisamo, pige shangwe. Ramadhani Kusaga kama gang, vijana wanapata maarifa ile kibabe. Yeah. Tulia on target ama kuwa na shabaha, ili ulenge mbali upate tobo kiufasaha. Kufika line up usiwaze minor, maisha kubuni, jitambue kuwa designer. Hapa mijadala kwa lugha vijana, au sio? Ujuzi na elimu ya biashara, au sio? Burudani, mafunzo kila mara, kijana pambana, au sio? Uwe kinara, au sio? Au sio?
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu mboga naileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio. Harun Tambwe, Happiness Kisamo H2K na Ramadhan Kusaga kwenye Au Sio.
Harun Tambwe.
Au sio?
Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
92.1.
What About Us ya Michael Jackson kwenye Au Sio ya 92.1 Crown FM. Mabadiliko ya tabia ya nchi ndio kitu ambacho tunakizungumzia hii leo. Wewe unafahamu nini kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi? Kwa namna gani vile vile unashiriki kwenye hilo eneo? Umewahi au hujawahi? Vile vile drop your comment. Hii ni Au Sio. Kimsingi mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha hasara ya takriban USD milioni 200. Yani ni sawa na zaidi ya bilioni 500 za Kitanzania. Hii ni kila mwaka kwenye sekta ya kilimo.
Okay.
Hili ni kulingana na tafiti za IIED na Tanzania Climate Smart Agriculture Program. Ila habari njema ni kwamba wapo vijana wa Kitanzania walioamka na kuyatetea mazingira, huku wakiona fursa ya mkaa mbadala, unajua zile. Na story kamili utaipata hapa hapa kwenye Au Sio.
Okay.
Umetoka kusikiliza Shabaha muda si mrefu, na sasa ni right time ya Tobo. Hii ni Au Sio, na mada hewani ni ukisikia mabadiliko ya tabia ya nchi unaelewa nini? Nini kinasababisha? Matokeo na athari zake ni zipi?
Unajua zile.
Bwana, mimi nimefurahi sana kusikia kwamba kuna watu ambao wanayafuta machozi mazingira.
Yeah.
Tuliwahi kuambiwa na dada mmoja hivi pale, Nemki akasema kwamba kiuhalisia mazingira yanalia.
Yes. Yanalia.
Ni nani wa kuyatetea?
Yeah.
Very true.
Wote tukatazamana pale tukaangalia chini. Niwaulize leo hii hapa, tunautumia mkaa mbadala?
Ya, kwa sasa nafikiri mfano mimi natumia gesi sasa, ambayo of course ni one of the right ways.
Tunaujua kweli?
Yeah.
Kusaga anasemaga ubwabwa bila kupaliwa na mkaa.
Oh, ubwabwa bila matandu bwana.
Tatizo lakini sasa hivi unajua kuna gesi, kuna jiko moja la gesi nataka nilibuni ambao unaweza ukaupalia ubwabwa.
Ubwabwa. Unaweza ukapalilia wali, si ndio?
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Sijaelewa hiyo. Unafanyaje?
Nataka nifanye nini uvumbuzi.
Uvumbuzi.
Unataka kubuni ubuni.
Kwa sababu nimeshachora yani umeona pale kwenye mtungi ule au kwenye plate ile panakuwa kuna pipe fulani ambayo inakuja na kitu kama mfuniko kwa juu ambao una produce joto fulani la sawa na lile la mkaa.
Mchoro upo tayari. Kwa juu. Kwa
Ah, okay.
Kwa hiyo wewe unaitaka matanda sawa, au unataka maharage yaive juu na chini, niko akuja na hiyo kitu.
sufuria inaingia ndani pale pa. Yes. Hiyo ipo. Serious kabisa. Yeah.
Okay, basi leo na leo
Makofi kwangu jamani.
Uvumbuzi.
tuko na champion, makofi hao yaani baba kwa champion.
Yeah. Yeah.
Huyu ni champion wa mazingira na mtu wa kuziona fursa. Yupo hapa leo kutupa codes. Tumezungumza kuhusiana na mambo ya mkaa mbadala.
Yeah.
Champion tuliye naye hapa leo ni champion wa mazingira ambaye amefanikiwa kutengeneza mkaa kwa kutumia vile ambavyo sio unavyovijua. Hatumii mti, hatumii nini.
Ah?
Anatumia nini? Yupo hapa leo atajitambulisha na atatuambia anaitwa nani. Lakini kwa niaba ya vijana niko hapa nataka kuuliza, huu mkaa mbadala anaotengeneza yeye kwake ni charity kwa sababu anapenda mazingira au kuna hela?
Hili wazo mimi kwanza niajiriwa kwenye kiwanda cha kutengeneza mkaa awali. Kiwanda kilikuwa Dar es Salaam Salasala hapa 2015, na kipindi kile huu mradi ulikuwa kama project ilikuwa imefadhiliwa na World Bank. Kwa hiyo kwa kuwa pale niliweza kupata ile maarifa namna ile training ya namna ya kutengeneza mkaa mbadala, tukawa tunaofanya, baadaye tukaja tukaucommercialize, tukawa wale mabwana walikuwa na rani kile kiwanda wakawa wamekirani kile kiwanda almost mpaka 2020. Kidogo kukatokea machangamoto zilizotokea, kwa hiyo mabwana wakawa wameondoka. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa kile kiwanda tukilikuwa kwa kuweza kukirani by the way, wala tulikuwa kwanza tushaondoka wengine. Lakini baada ya hapo, kwa sababu ile idea ilikuwepo kutengeneza mkaa, ukipiga hesabu zake unaona unavyotengenezwa. Kwa hiyo baadaye mimi nikawa nimeajiriwa sehemu nyingine, naendelea na maisha, lakini still watu walikuwa wananitafuta kuhusu ule mkaa kuwasaidia hapa na pale. Sasa kwa sababu maarifa nilikuwa nayo, basi nikawa kadri siku zinavyoenda nikawa na mimi najitahidi kusupport, kutafuta wadau wengine, kwa sababu tulikuwa tumefundisha watu mbalimbali kutengeneza mkaa mbadala. Kwa hiyo kupitia wale watu, kuna watu walikuwa wanafanya pia huu mkaa mbadala, lakini kwa kiwango kidogo kutokana na teknolojia na maarifa pia, japo quality wakati mwingine ubora wa mkaa ulikuwa kidogo sio mzuri sana, kutokana na mtu mwingine anajifunza tu anatengeneza pasipokuwa na maarifa sahihi. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa na hiyo idea, ilibidi niingie, nijitahidi sasa kukusanya kama mtaji kidogo niweze kuwekeza. Kwa hiyo kwenye 2024, 2024, 25 kidogo nikawa nimefanya kama side hustle sana hii biashara ya mkaa mbadala. Lakini 2025 hapa katikati nilifanikiwa kununua ile seti nzima ya mashine. 2025 mwishoni niliweza kuseti ka kiwanda tuseme ka kidogo, kwa na seti tu ya mashine. Baada ya hapo basi nikawa na uhakika sasa, yule hata unazalisha mkaa una uhakika wa kuzalisha kwa sababu unajua process zote. Na huu mkaa mara nyingi tunatumia mabaki ya mimea shambani ambayo tunachoma, ambayo tunasema tuna carbonize, makumbi ya nazi, vifuu vya nazi. Kuna wakati mwingine tunadiriki kutumia ile chenga ya ule mkaa wa kawaida unaokuwa imeingia sokoni. Kwenye yale mabanda unakuwa na ile chenga inabaki tu inamwagwa njiani kama takataka. Sasa sababu tayari ilishakatwa, yani ilishaingia mjini na ipo kama takataka ile chenga, tunawapa vijana kazi ya kwenda kuikusanya na kuinunua kutoka kwao.
Sawa, kwa nilichokielewa ni kwamba unaweza vyovyote, lakini mimi pia nimewahi kuona Mwanza wakati fulani. Nimewahi kupita sehemu nikakuta ni mtu tu loko sana anafanya hiyo. Yeye anakusanya, anaenda kwenye hizi masehemu zinazokusanywa takataka. Anapembua chenga ndogo ndogo za uchafu. Nadhani kama kuna mtu anajua zaidi atanisahihisha, lakini anazichakata zile mpaka inafika pahala Anaanza kuzibumba, inakuwa kama tope fulani, inakuwa tope fulani zito,
Kama tope fulani.
Mm.
anatengeneza. Sijajua kama kuna aina tofauti tofauti, lakini hiyo nimewahi kuiona. Na ni sehemu tu fulani
Okay. Hiyo nahisi inafanana na wale wanatengenezea mkaa, lakini kuna
Mm.
ndio huo mkaa
ambao nimeona mkaa chenga chenga zile za mkaa zile ndogo vumbi
Eh.
ndio anatengeneza hiyo.
vumbi lake ile, yes.
Mm.
Wanachanganya sio na maji, sio wanafanya
Aha.
Kuna mwingine
fanya nini, unatoa kama
Basi pengine
niliona,
makaa ya mawe hivi.
kama makaa fulani
yeah, kuna mwingine nilimuona wa Zanzibar, yeye anatumia vifuu.
Mm. Mm.
Yeah.
Anavikatakata ndio kama udongo. Sijui anavichoma, sijui anavifanyaje, vinakandamizwa sehemu moja.
Mm.
Vinakandamizwa sehemu moja ni kama makaratasi na vinashindiliwa, alafu vikishatoka sasa vinatoka kama mkaa.
Yeah.
Mm.
Ujue kitu moja ya vitu ambavyo vina athari kubwa sana na vinaweza vikatupelekea kubaya kama tusipokuwa makini na tusipoungana na taasisi husika
Kama taka hivi yani. Mm.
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 kwenye hii harakati ya kuhakikisha kwamba mazingira tunayatunza,
Yeah.
Yeah.
ni kwamba watu wengi hasa wa mjini, wengi in short, hatujavaa uhusika kuhusu mazingira.
Yeah.
Yaani ukisikia ni kama vile msiba, unajua msiba usipokuwa wa ndani
Mm.
Haumi sana.
unakuwa hauna, unaumia, lakini katika namna fulani ya kawaida.
Mm. Lakini sio kwamba ile, yes.
Lakini sio wote.
Unanielewa?
Mimi kiukweli sipo comfortable kutupa taka, kwa hata chupa ya maji njiani.
Kinachokuja kutokea ni kwamba nimesema asilimia, nimesema wengi.
Umesema watu wengi wa mjini.
Ukisema wengi, kuna wengi na wote.
Wengi wa mjini. Kwenye wale wachache waliobakia ndio wewe uko huko.
Kwenye wachache na wewe umo. Unanielewa? Ehe. Kwa hiyo mwanangu ni kwamba kila mmoja kati yetu inabidi avae uhusika kuhusu mazingira.
Mm.
Yaani kila mtu ajue, yani ajue kabisa mimi nikiharibu, sio tu mimi, mpaka generation, vizazi vijavyo pia
Mm. Yeah.
Yes.
vitaharibikiwa. Hiyo itasaidia kila mmoja kuvaa uhusika.
Sahihi.
Lakini sasa changamoto za mtaa, changamoto za sisi washikaji ni kwamba je, tuko tayari kuvaa uhusika?
Mm. Yeah. Ni ngumu sana.
Unajua zile sasa kwa sababu hiyo iko kote, na bado hata ukirudi kwenye hali ya kawaida, kwenye mazingira ya kawaida bado watu wana mazoea ya kutumia pia mkaa ambao unatokana na miti ya kawaida.
Mm. Yeah. Mm.
Unajua zile
Yes.
Mm.
Ni chapu tu wewe.
ukatwe mti, utengenezwe mkaa ndo mtu atumie.
Mm.
Kwa hiyo unapata faida ya kutumia mkaa, lakini wakati huo mti ambao unachangia sehemu kubwa sana
Mm. Mm.
Kuharibu mazingira.
Ya kuweka mazingira sawa ushauondoa.
sawa ushaondoa. Kwa
Mm.
Yes.
sababu takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya asilimia 79 ya kaya vijijini bado zinaendelea kutegemea kuni za kupikia.
Mm. Of course.
Mm.
Unajua zile jambo ambalo linaongeza kwa kiasi kikubwa sana kasi ya ukataji wa miti.
Yes.
Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa NBS Environment Report ya mwaka 2025.
Mm.
Okay.
Okay.
Sasa labda utueleze unawashawishi vipi watu waanze kutumia hizi mkaa mbadala ili kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira na wanakuelewa au wanakuona mshamba kwa namna gani?
Mm.
Yani ikoje kwenye kujaribu kuchange mindset za watu kutoka kwenye mkaa ambao unaharibu mazingira na kuchafua kuelekea kwenye mkaa mbadala ambao ndio sahihi kwa matumizi ya jamii?
Mimi wito wangu ni watu tu wabadilishe mtazamo kuhusu mkaa mbadala. Ni mkaa unaotumia kama mkaa mwingine kabisa, na gharama yake pia ni nafuu kulinganisha na huu mkaa wa kawaida. Yaani ukipita kwenye mkaa na watu wanauza mkaa wa kawaida almost ni mkaa wa 1000 ni mkaa kidogo sana, ni chenga chenga ukilinganisha na huu mkaa mbadala. Mkaa mbadala unakuta ni mkaa ambao ni kilo moja, lakini na uwezo wa kupika hata milo miwili asubuhi na jioni, asubuhi, mchana na jioni, ni tofauti na huu mkaa mwingine. Kwa hiyo wito wangu ni watu tu wabadilishe mtazamo. Wanaposikia mkaa mbadala ni mkaa ule ule unatumia jiko lile lile la kawaida, yani hamna mabadiliko yoyote, sema tu ni shape ya mkaa imebadilishwa, shape ya kile kinachoungua basi. Kwa hiyo wito wangu tu ni watu wabadilike, wajifunze, yaani wapende kubadilika, wasipende kubaki na ule ule mkaa mkaa mkaa, hapana.
Namna sasa kiufupi mimi nimeona zaidi ya hapo. Unajua kwa sababu kama jamaa na mapenzi na mazingira, lakini pia aliona ni fursa na aliona kwamba kwa namna fulani anaweza akazingatia kutengeneza mpango ambao baadaye unaweza
Yeah. Yeah.
Mm.
ukatoa matokeo chanya. Sasa shukrani sana kwake kwa kushare na sisi kwenye Tobo Bila Filter. Happiness pia wewe umetoka na jambo hapa. Sasa hivi nadhani utakuwa unapika hata makande kwenye nini? Mm?
Of course nimetoka na jambo, na kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba badala ya kutumia mkaa tunaweza kutumia mkaa mbadala ambao ni
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
umechanganywa makaratasi, yani zile taka za nyumbani zile.
Yeah.
Yes.
Hii ni akili kubwa sana mwanangu.
Yeah, hizo taa za nyumbani ndio nimeona kuna wale watu pia takataka zinabadilishwa kuwa mbolea, kuna watu wanafanya hivyo.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Takataka ambazo ni za plastiki zinachukuliwa zinaenda kurudishwa kwenye matumizi mengine.
Yeah.
Lakini kuna vitu jua vya asili ambavyo najaribu kuwaza hapa sasa hivi.
Yeah.
Wachoma mahindi watafanyaje?
Kwa nini?
Kuhusu nini?
Kuchoma mahindi wanachomega na nini?
Si wanatumia mkaa mbadala?
Afu kuna njia, kuna njia mbadala pia.
Mkaa mbadala.
Ndio huo mkaa mbadala sasa anaosemea jamaa.
Huo mkaa mbadala unafanya, lakini pia kuna mashine.
Mm.
Sema labda kwa hawa.
Au unachoma mahindi kama mahindi anaweza kuchoma kama shawarma.
Shawarma zinawekwa hivi afu zinazunguka hivi.
Hapo I wonder kwa nini waga haichomwi hivi.
Kuna mimi nimeona kuna of course labda hiyo teknolojia haijafika Tanzania, lakini kuna mfumo wanatumia wa China kuchoma mahindi.
Okay.
Wana kama vidude fulani wanaingiza hivi. Yaani muhindi una mashimo. Una menywa afu unaingizwa mle akitoa hivi.
Okay. Umeiva.
Wewe.
Ila China.
Kwa hiyo ndio hivyo bana, hiyo ndio fursa ambayo tunaisaka vijana kwa ujumla. Kama unaisikiliza au sio sasa hivi na umeona ama umesikia hiki, akili kumkichwa. Mazingira ni ajira, mazingira ni fursa. Shukran sana kwa mgeni wetu kwa kuwa na sisi leo na kutupa madini hayo na maarifa kuhusiana na namna ambavyo mkaa mbadala unaweza kubadilisha maisha ya kijana kama fursa,
Yes.
Yeah.
lakini ukaendelea kuyaboresha na kuyaweka mazingira kama inavyotakiwa kuwa. Unajua zile.
Right.
Tukirudi tunashusha maarifa toka kwa mtaalamu. Hii ni Au Sio, hapa ni 92.1 Crown FM. Kama ndio unafungulia redio yako muda huu, kuna namna umechelewa kidogo. Lakini Au Sio bado iko hewani na feel free kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia 0710 15 42 42.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu, mboga naileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Upepo wa bahari ya burudani unapovuma, tumaini jipya linazaliwa. Hakuna muda wa kusubiri. Tuko mwaka wa mbele zaidi ya mawazo yako, mwaka wa mbele zaidi ya ubora wako.
Mapema tu.
Mapema tu. Amka na Crown TV. Kwa heshima ya namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV inakushika popote ulipo. Crown TV tupo mwaka wa mbele imewashika.
Karibu kwenye michongo ya live, sehemu pekee ambapo kitaa kinakukutanisha na nondo za maarifa. Hapa ubongo unapigwa msasa, hazipigwi porojo. Zinapigwa hesabu za life, kuanzia hustle za kila siku hadi fursa za kuibadilisha game plan yako. Unataka kujua pa kuchora, pa kuwekeza dusko au pa kuibuka na idea kali? Tulia hapa hapa kwenye kibubu cha maarifa. Kutoka Mlandege 92.1 Crown FM Zanzibar.
Yeah, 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 huh. Mabibi na mabwana, wakaka na wadada, tuko hewani na Crown ndo imeshika anga. Sogeza kiti ama tega sikio mwana, madini na burudani ndo vinakimbizana. Captain Harun Tambwe, Happiness Kisamo, pige shangwe. Ramadhani kusaga kama gang, vijana wanapata maarifa ile kibabe. Yeah. Tulia on target ama kuwa na shabaha, ili ulenge mbali upate tobo kiufasaha. Kufika line up usiwaze mine, maisha nkubuni, jitambue kuwa designer. Hapa mijadala kwa lugha vijana, au sio? Ujuzi na elimu ya biashara, yeah, yeah, huh. Mabibi na mabwana, wakaka na wadada, tuko hewani na Crown ndo imeshika anga. Sogeza kiti ama tega sikio mwana, madini na burudani ndo vinakimbizana. Captain Harun Tambwe, Happiness Kisamo, pige shangwe. Ramadhani kusaga kama gang, vijana wanapata maarifa ile kibabe. Yeah. Tulia on target ama kuwa na shabaha, ili ulenge mbali upate tobo kiufasaha. Kufika line up usiwaze mine, maisha nkubuni, jitambue kuwa designer. Hapa mijadala kwa lugha vijana, au sio? Ujuzi na elimu ya biashara.
Utaratibu ni ule ule kuhakikisha kwamba tunaketi kwenye kijiwe cha vijana, au sio, ambayo huwa iko hapa Jumamosi kila saa 4 kamili ya asubuhi mpaka 5 kamili ya asubuhi. Yote unayostahili kuyapata unayapata hapa. Mwanzo tulikwambia kuwa kila mwaka Tanzania tunapoteza misitu yenye ukubwa wa zaidi ya hekta 400,000. Hiyo ni kama kupoteza viwanja vya soka maelfu kwa mwaka mmoja tu.
Oh yeah.
Chanzo ni sisi wenyewe na mahitaji yetu ya mkaa, unajua zile kuni na kadhalika. Hii data ni kwa mujibu wa Global Forest Watch ya hivi karibuni kabisa. Bado tuko pamoja, karibu tuijue vizuri tabia ya nchi ni nini. Hii ni Au Sio.
Na sasa ni muda wa kibubu cha maarifa.
Oh yes.
Yeah, yo.
Sasa tupate elimu kidogo ili tusiwe tunajibu tusichokijua tukiulizwa
Mhm. Mm.
Kweli kabisa.
mtaani kuhusu tabia ya nchi.
Yeah.
Harun Tambo niko hapa na mtaalamu wetu wa mazingira. Unajua zile.
Mhm.
Karibu sana Bwana Simon William kwenye Au Sio, na Watanzania wako tayari kukusikiliza Kusaga na H2K vile vile wako hapa standby kukusikiliza nini hasa umetuandalia leo.
Kabisa kabisa.
Okay, sasa kwa sababu maarifa ni akiba,
Mhm.
Yeah.
na ukiwa na akiba ya maarifa ufanikiwi kwa kubahatisha.
Yeah.
Nimechukua kwa Kusaga hiyo.
Hiyo ni kauli mbiu.
Very true. Mhm.
Bwana, mtaalamu wetu wa mazingira tayari yuko tayari kama alivyosema Tambwe pale mwanzoni, kila saa nikuite kutambwe.
Yeah.
Lakini kwa niaba ya wadau,
Mm.
Yeah.
mi nianze kumuuliza hili.
Yes.
Okay.
Tunazungumzia kuhusiana na mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mm.
Na mtaalam kiuhalisia kule mtaani, and actually data zenyewe zinaonyesha kwamba ukiangalia nchi kama Marekani, China ndio nchi ambazo zinaongoza kwa uchafuzi wa hewa
Mhm. Yeah. Mm.
Yeah.
Mm.
asilimia kubwa. Kwa hapa kwetu Tanzania tunachangia chini ya 1%.
Mm.
I think 0.33, you understand?
Yeah, sahihi.
Lakini inapotokea masuala ya kubalance tabia nchi, sijui kufanya nini kuhakikisha kwamba kuna zile michakato za kuhakikisha nazuia kupunguza
Mhm.
Yeah.
Yeah.
uchafuzi wa hali ya hewa, na sisi pia tunaambiwa fanya the same thing. Ili hali tunachangia asilimia hii
Yeah.
Moja tu.
Moja ya.
moja, tena chini ya 1%.
Mhm.
Sasa kwa nini hawa vijana wa Bongo ama wa Tanzania tuwatese na tuwasumbue kwamba panda mti ulinde mazingira, ili
Sasa.
Eh,
Yeah.
hali sisi ni 1%?
wewe hauhusiki kabisa kwenye huo mchongo yani.
Yaani kama vile hatuhusiki maana.
Unasikia kidogo kabisa. Ila kwa nini?
Yeah.
Yeah.
Hivi kuna
Sawa sawa.
Well, kwa majina naitwa Simon William Mkasimongwa, ni mtafiti mwanafunzi wa shahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Melbourne nchini Australia. Kuna vitu kadhaa tunaweza tukaviangalia hapa. Ni kweli kwamba nchi ambazo zimeendelea ama zinaongoza kwa kuzalisha hewa ya ukaa, lakini kwenye hizi masuala za hewa ya ukaa kuna gesi nyingi sana ambazo zinazalishwa, nyingi sana hiyo ambayo tunaijua ambayo ni package yao ni carbon dioxide, lakini kuna gesi kama particulate matter, kuna gesi kama nitrogen dioxide, kuna gesi kama ozone, kuna gesi kama sulfur. Sasa hivi tena nimegundua kuna gesi kama ultrafine particles. Kwa hiyo kuna gesi ziko nyingi sana na zote zina impact kubwa sana kiafya. Ukweli ni kwamba tunapoishi kwenye mazingira yetu ya kawaida, kama mfano kama nyumbani, ukiona kavumbi kidogo, kuna uchafu jikoni ama sehemu nyingine tofauti, unawiwa sana kusafisha, kwa sababu binadamu hatupendi kukaa kwenye mazingira machafu. Na uchafu ukizidi, mara nyingine huwa unaleta madhara makubwa sana kiafya, kwa wadudu ndani, hali ya hewa kuwa ni chafu, harufu kuwa kali sana zaidi, na mambo mengine ambayo yanaambatana na hilo hapo. Ubaya wa hali ya hewa, ubaya wa uchafuzi wa hali ya hewa ni aina ya uchafu ambao hauoni. Yani ni kwa kiasi kidogo sana unaweza ukauona, lakini ni uchafu ambao hauoni, lakini madhara yake yanaonekana kwa kiasi kikubwa zaidi. Mfano, takwimu za mwaka 2019 zilikuwa zinaonyesha takriban watu milioni 6 mpaka 7 walikuwa wanapoteza maisha yao kwa magonjwa ambayo yanasababishwa na uchafuzi wa hali ya hewa. Takwimu ukiangalia za miaka hivi karibuni, namba zimeongezeka ni milioni 8 na kuendelea zaidi, kwamba idadi ya magonjwa ambayo ya vifo vinavyotokana na magonjwa yanayosababishwa na uchafu wa hali ya hewa yanazidi kuongezeka. Sasa hivi imefika hatua kwamba wanasayansi wanaanza kujiuliza pengine kuna vitu tulikuwa hatuvifahamu ama hatuvijui ambavyo ndo impact kubwa sana inatengeneza madhara makubwa zaidi kiafya. Wamekuja kugundua kwamba sasa hivi hali ya hewa ama hali chafu ya hewa ina uattack mpaka mfumo wa neural system, mfumo pia wa nervous system, neural system, mfumo wa ubongo, mfumo wa mapafu. Kiufupi ina attack zaidi mfumo wako. Nitakupa mfano. Mfano, kuna gesi inafahamika kama inaitwa ozone. Kuna hizi gesi mbili, kuna ozone na kuna particulate matter. Ni particles ndogo kweli kweli za hali chafu ya hewa naweza nikasema, ambazo zinazalishwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Ukichoma mkaa, ukichoma mafuta, unatumia magari, kutoka kwenye viwanda, kutoka kwenye shughuli za ujenzi na mambo mengine tofauti tofauti. Hizi particle zinabeba kemikali nyingi sana ndani yake. Na ubaya ni kwamba ni nyembamba zaidi kuliko hata nywele ya kichwa chako. Kwa hiyo mara nyingi unapoivuta ina urahisi wa kupita moja kwa moja kuingia mpaka ndani ya mapafu yako.
Na ukikonsume hii hali ya hewa kwa muda mrefu zaidi sana, ama hata kwa muda mfupi, lakini kwa quantity kubwa zaidi, madhara yake ni unaweza ukapata shida kwenye masuala ya upumuaji, na kwenye kesi zikiwa kubwa zaidi, hii inaweza ikasababisha mpaka kifo.
Sasa mtaalam, mimi nimekupata, lakini sasa ambacho natamani utuambie, mimi ambaye napatikana huko Chanika, napatikana Gongo la Mboto, napatikana huko Mikanjuni, sijui Usariva, mimi
Yeah.
Au pale Bububu Zanzibar.
nategemea mkaa Bububu au hata Bububu pale, si ndio? Nategemea mkaa kwa ajili ya shughuli zangu za kila siku. Sasa hebu uniambie mtaalamu wewe, kwa nini niachane na mkaa na njia gani mbadala ambayo mimi natakiwa niitumie, ukizingatia kwamba mkaa huu unaotumia mimi ndio unanisaidia kupata senti 5 zangu za kila siku?
Yeah.
Naomba unisaidie hapo mtaalamu.
Yeah.
So moja kati ya njia ambazo zinaweza zikatumika kusaidia kudili na hili swala vizuri zaidi ni kuwekeza zaidi kwenye matumizi ya nishati, hasa nishati ya kijani. Na ukiangalia nyumbani kwetu tuna vyanzo vingi sana vya asili. Nafikiri wakati sasa serikali kuongeza nguvu zaidi kwenye kutumia vizuri hivi vyanzo ili tupate nishati. Unajua maisha yetu sasa hivi yana balance ama yana base zaidi sana na upatikanaji wa nishati ya kutosha. Kila kitu kinategemea nishati, kwenye usafiri, biashara, kwenye mambo ya nyumbani na mambo mengine kadha wa kadha, yote yanategemea nishati. Na ndo concept ya sustainability kwenye theme yao ya Umoja wa Mataifa ambayo iko. Kiangalia China sasa hivi anawekeza nguvu kubwa kweli kweli kwenye kuzalisha nishati ya umeme kupitia solar panels, kupitia pia wind turbine. Na nitakupa mfano, na nafikiri sijui kama hii ipo nyumbani ama hakuna. Hapa Australia, kwa wakazi wa mji, serikali ina promote zaidi matumizi ya solar panel. So ni njia nyingine ambayo serikali yetu inaweza ikaifikiria ni ikawa ni nzuri zaidi kuangalia namna ambavyo wana promote hili swala vizuri zaidi.
Sawa, nafikiri tumeelewa vizuri. Bado nimeona gesi imezungumzwa vizuri, mkaa mbadala vile vile umetajwa.
Imetajwa tajwa, yes.
Kabisa.
Kwa hiyo ni wazi kwamba ni sehemu ambayo inabidi tujielekeze. Lakini nimependa pia kwamba kwenye kila nukta inaendelea kusisitizwa kwamba ni vizuri kuhakikisha tunayatunza mazingira vile vile, kwa sababu mazingira yanahusiana na hewa tunayoivuta na kila kitu.
Yeah.
Yes.
Sasa siku hizi nimeona kuna hadi vimtungi vidogo vidogo sana vya gesi. Maanake pia bei
Yeah.
Yeah.
iko chini vile vile.
Yes.
Kila mtu apate.
Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kupata. Elimu Kwanza, hii ni Au Sio 92.1 Crown FM. Nasemaje? Weka simu yako pembeni, tulia, sikiliza, na kama una swali kwa mtaalamu ambaye tuko naye muda huu kabla hatujaagana naye hapa, tuandikie ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia namba ambayo ni 0710154242. Hapa nina message ya msikilizaji anasema, huku kijijini kwetu tunaamini mvua zisiponyesha ni kwa sababu tumeacha kusali, au ni mipango ya Mungu, japo kuna wengine pia wanaamini yanahitajika matambiko.
Oho.
Je, kitaalamu tunawezaje kutofautisha kati ya adhabu ya asili na huo uharibifu ambao mikono yetu wenyewe imefanya?
Swali zuri.
Yeah.
Ukiangalia kihistoria, ili swala liko maelfu ya miaka. Kwa miaka ya zamani tunasema kwa ancient world walikuwa wanaabudu sana nature, wanaabudu asili. Kwa hiyo mvua alikuwa Mungu, jua alikuwa Mungu. Hizi aspects na element zote za hali ya hewa kwa baadhi ya tamaduni zilikuwa zinaonekana kama ni hii, zinawezekana kama ni Mungu mwenyewe ama aspect za Mungu kwenye namna tofauti tofauti. Kwa hiyo kumekuwepo na hicho kitu, na bado mpaka leo kuna baadhi ya jamii na tamaduni mara nyingi sana huwa zinaweka imani kwenye masuala haya hapa kwamba mvua isiponyesha basi inawezekana ikawa Mungu kakasirika ama namna gani. Lakini kisayansi huwa mara nyingi tunatofautisha hivi vitu, kama tunatengeneza distinction hapa, tunaheshimu masuala ya tamaduni, mila na desturi za watu, lakini kwa upande wa science ni tunaenda na taarifa na data, afu data zinatupa maelezo ya. Kwa hiyo kwa maeneo mengi kutokunyesha kwa mvua inaweza ni mara nyingi sana ni inahusishwa zaidi na ongezeko la joto, ambako baadhi ya maeneo mvua zimeanza kupungua zaidi.
Kumbuke nimesema mabadiliko ya tabia ya nchi ni mabadiliko ya wastani ya muda mrefu wa hali ya hewa. Kwa hiyo hii hali ya hewa ambayo tunaipitia sisi kwa maisha ya kila siku kwa kipindi cha muda mrefu ikiwa inabadilika badilika kidogo kidogo, kwa watu wengine wanaweza wakawa wanahisi labda ni Mungu kakasirika, lakini tayari mfumo wa dunia, mfumo wa hali ya hewa kwa baadhi ya maeneo tofauti tofauti umeshabadilika kidogo kwa sababu ya kuongezeka kwa hali ya hewa. Vivyo hivyo ongezeko la joto linaweza likapeleka ukame wa muda mrefu zaidi.
Maarifa hayatunzwi popote, si mfukoni, kabatini wala uvunguni.
Mke wangu bandika ugali tu, mboga naileta.
Maarifa na taarifa za michongo yote ya town ziko hapa kwenye Au Sio.
Mkeka wako wa leo unaweza kuwa mtaji wako wa kesho. Pigabet inakupa mtaji wa kuanzisha ofisi na kuwa bosi wa barabarani. Yaani inakuletea promotion ya kibabe Shinda Boda. Kila bet unayoweka inakuingiza kwenye draw ya kushinda boda kila wiki. Tembelea www.pigabet.co.tz kisha sajili, cheza na shinda na Pigabet.
Weka files weka files.
Nirudie tena. Okay.
Weka files zote pembeni. Sasa ni zamu ya lineup.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of the world.
Line up na Rich Kiza, Mr. Body Fans. Yeah.
Bana, hii inatufungulia, lakini kabla ya yote bana, tuko na TTCL. Unajua zile tuko na TTCL ambao wanakuletea huduma tatu ndani ya rauta moja.
Okay.
TTCL sasa hivi imekuja na kubwa kuliko kwa wateja wake wa zamani na ambao wamechagua kuhamia nyumbani vile vile, kwa maana ya wateja wapya. Sasa hauhitaji kabisa kununua vocha tena. Sasa hivi unaweza tu kutumia GB na dakika kwenye simu yako ya mkononi kupitia fiber. Kupitia fiber ile ile uliolipia nyumbani.
Okay.
Yani kilichopo ni kwamba T-Fiber Triple Hub inakupa huduma tatu kali ndani ya router moja.
Wow.
Internet ya nyumbani bila kikomo, GB kwenye simu yako ya mkononi, na unapata dakika za maongezi mitandao yote nchi nzima. Vyote hivi ni kwa mwezi mzima. Ni kupiga tu simu, ni kuperuzi na kila kitu. Cha kushangaza ni dakika hizo hizo pia unaweza kuzitumia kwenye simu ya mezani na simu ya mkononi vile vile.
Okay.
Na sio simu moja, yani kwa pale nyumbani kama mko wawili watatu, kwa dakika hizo hizo zinaweza kuwa connected na simu zote, kama ambavyo unaweza ukaconnect Wi-Fi kwa internet.
Yes. Mnazisambaza vizuri. Wi-Fi si nini? Una connect dakika
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri.
sasa hivi.
Mchongo wa sasa ni TTCL, kwani kuunganishwa ni bure, na kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0733 60 00 60.
Okay.
Narudia kwa faida yako wewe ni 0733 60 00 60. Unajua zile vigezo na masharti kuzingatiwa.
Wow.
Hao ni TTCL mzee wangu.
Sasa wakati T3.
Namna hiyo T3.
T3, yeah.
Wakati unaendelea kujibwedabweda na raha za TTCL, unaweza kumpigia jirani yako pia akamwambia bwana, sasa hivi
Yeah.
Yeah.
kama kuna mechi zinaendelea na unataka kuwa bosi mpya barabarani. Anza na hivyo bwana, kuna mechi zinaendelea, unataka kuwa bosi barabarani ndio. Sasa sikiliza. Mchongo sasa hivi ni Pigabet. Ingia kwenye tovuti yao ya www.pigabet.co.tz, weka mikeka yako pale, na kwa kila mkeka unaoweka, kila yani ule mkeka wako ukiweka pale, namba yako wewe inaingia kwenye draw maalum, maalum kwa ajili ya kuwezesha wewe kushinda bodaboda yako, ukawa ni baba bodaboda au mama mwenye bodaboda au shangazi mwenye bodaboda.
Huh? Yeah. Utajijua mwenyewe ulitumia kuliendesha mwenyewe au uliingia
Utaamua wewe.
Kwa hiyo kiufupi
barabarani safi.
Lakini
mnaniambia niwe na data kutoka TTCL, alafu
Yeah. Yeah, upigie washikaji zako.
alafu gonga zako mikeka kwenye Pigabet.
hizo data mnipe odds nifanye mambo,
Imeisha.
Yeah.
niwe boss barabarani.
Yaani unaanza kuwa unakuja na toyo yako hapo mpya kabisa, si ndio?
Eh?
Ndio hivyo bwana. Sasa tumefika kwenye lineup Na uzuri bwana, sasa hivi Ramadhan ya Samia Ramadhan Cup inaendelea kama kawaida,
Yeah.
Yeah.
na kuna mamechi ya Ulaya huko na kuna mavitu mengi sana yanaendelea. Sasa mimi kwa heshima na taadhima na barabara kabisa, naomba nimkaribishe ndugu yangu Mr.
Mr. Body Paint.
Body Fains Richie Kiza.
Yo yo bana, au sio eh? Au sio? Nimekuja hapa au sio?
Najua kabisa watu mnazidi kuenjoy kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Moment ni jambo la muhimu zaidi, na unapoipata moment, enjoy the moment, mambo yatakuwa yako kwenye line kabisa, au sio? Yes, naitwa Rich Kiza, Mr. Body Faint. Asante sana kwa Tambwe, asante sana kwa Ramadhan Kusaga na bibi H2K bana, hiyo kombo ni ya watu wanoma sana. Sasa hivi ni ishu kubwa ya Samia Celebrities and Companies Cup. Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea. Na by the way, hii ni kwa sababu pia ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni edition ya pili. I say kule ni kwa moto ndugu zangu. Bwana, kuna vitu vingi sana. Lakini timu ya Crown FC, hii timu yetu bana, sisi tunaipenda sana, na hapa katikati ilikuwa haijapataga ushindi muda mrefu sana. Kwenye edition ya msimu uliopita pia tulionekana kama ni timu ambayo yani kama Urusi tu, yani ni timu ambayo imeandaa alafu au Qatar, kama Qatar vile 2022 imeandaa kombe la dunia alafu wenyewe wafanye vizuri. So msimu huu tukasema okay, tuangalie, there we go again, kitu gani ambacho kitatokea? Basi bana, mechi ya kwanza tumeingia pale tumepoteana. Mechi ya pili tumetoa sare. Mechi ya tatu bwana, mkubwa Mola, tumeshinda goli 2-0. Sasa leo kuna bonge moja la mechi. Sisi tunacheza na Imperial. Hii ni mechi ambayo tunahitajika kupata ushindi, yani kivyovyote vile. Na shout kubwa sana ziende kwa benchi la ufundi linaloongozwa na Ashraf Junior, bila kumsahau Felix ambao wanafanya kazi nzuri sana. Na Ashraf Junior anakuwa kocha wa kwanza kuipa Crown FC ushindi katika michuano hii ya Samia Celebrities and Companies Cup. Lakini pia chini ya Ashraf Junior hii timu bana haijaruhusu bao lolote. Michezo miwili clean sheet zimetulia pale. Kwa hiyo imekuwa kitu poa sana. Lakini nafikiri hata endapo timu ya Crown Media haitafika mbali, lakini itakuwa angalau msimu imefikia, tunasema ime overachieve tofauti na msimu uliopita. Yaani kuna namna tutakuwa tumefika sehemu ambapo tunasema okay, edition ya tatu sasa, watoto wadogo mjiandae. Lakini kwa msimu huu angalau kupata win, kupata draw, mpaka sasa hivi tuna point 4. Ni kitu kizuri. Imperial nafikiri leo watajifunza. Lakini la muhimu zaidi bana, hii ni michuano ambayo inatupa vitu vingi sana. Inatuonesha namna gani ambavyo kuna timu bora sana kwenye hii michuano. Ukiachana na Crown Media ambayo ndo timu bora zaidi, basi kuna timu kama Fine Group, mabibi na mabwana. Hii timu ni timu nzuri sana kwa watu ambao wamefanikiwa kufuatilia michuano hii. Nafikiri wamefanikiwa kuiona ni timu ya namna gani. Ni timu noma, ni timu ambayo ina vipaji, ni timu ambayo ina wachezaji ambao yani ilikaa darasani ikafundishwa ikafundishika. Yani hakuna room ya kubahatisha hapa. Yani kila mmoja anajua mpira. Lakini pia kuna timu ambayo watu wengi wanaichukulia kawaida, lakini sasa hivi naona kama ni timu hatari hivi, inaitwa Nyambaya FC. Hii timu bana inajua mali, inajua mpira. Yani kuna watu wanajua mpira, wana kiungo mmoja anaitwa Jesse, huyo sio kawaida. Anauchapa mpira sio poa. Kwanza na kipara utafikiri Zidane vile. Tofauti ni kwamba anatumia tu mguu wa kushoto. Yes, ni moja kati ya timu ambazo pia za kutazama. Lakini pia kuna timu ambayo inajulikana kwa jina la Vunja Bei. Hii timu nayo bana watu wanatakiwa itazame kwa jicho fulani hivi. Ni timu ambayo inayo sio timu ya kawaida. Kwanza Vunja Bei kama jinsi jina lake lilivyo, huyu mwamba anavunja bei tu, akitaka mchezaji mzuri anamsajili. Yaani timu inaonekana kweli imejizatiti. Timu ni ya moto. Lakini pia kuna timu ya Straight Up Vibes pia vile vile. Ni timu ambayo ni kama msimu huu haijaanza sana kwa spidi tofauti na msimu uliopita, lakini ni timu fulani hivi ambayo inaweza ikakupa kitu. Msimu uliopita walikuwa wanoma, lakini msimu huu kuna baadhi ya mapungufu, baadhi ya wachezaji wanakosekana na vitu kama hivyo, lakini pia kuna ongezeko la wachezaji. Mtu kama Manzi Hamisi ambaye alikuwa anatumikia timu ya GSP last season, kuna mtu kama Sharif Wilson alikuwa anatumikia timu ya GSP vile vile. Ni timu ambayo haijakaa kaa kizembezembe. Kwa hiyo imekuwa ni tournament ambayo kiukweli inafurahisha na tunaenda kumalizia group stage, lakini imekuwa kitu poa, kitu poa, kitu poa sana. Nafikiri kama umekosa nafasi ya kuja kuishuhudia basi unaweza ukasogea, kwa sababu kwanza ni bure, yani ni free entrance, yani niona miguu yako tu. Cha msingi ni kufuata yale ambayo utaambiwa. Ukifika pale getini utakutana na walinzi, watakwambia bana, hebu angalia hapa mfukoni una kitu gani na kitu gani, ingia. Kama ni mtu maarufu unaweza ukaenda pale ukajitambulisha. Sio kila mtu anakufahamu brother. Ukienda kuleta fujo basi ndio hivyo, utasema bana mimi ameniweka nje, mimi ni maarufu, sijui ni msanii. Kwa hiyo fuata tu taratibu, ni bure kabisa na utaenjoy kiukweli na utasema da, aisee, ilikuwa kitu poa sana. Yeah, so ndio hivyo wanangu, mimi nipo hapa najiandaa na mechi ya baadaye.
Line up na Rich Kiza, Mr. Body Finds.
Bana, asante kwa kuichagua Au Sio ya 92.1 Crown FM kuanzia saa 4 kamili. As usual tumekuwa hapa pamoja, kama umechelewa pole.
Yeah.
Mimi ni Harun Tambwe.
Ramadhan bin Kusaga.
Na mimi ni Happiness Kisamo, majeshi yote kama kawa kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter Au Sio 255.
Kula mno, mimi naomba niulize, samahani sana.
Kuna jambo tena?
Mawigi unanunuaga wapi?
Aha.
Mawigi yako unanunuaga wapi?
Unataka nimpelekee bebe?
Kama nataka kuanzisha biashara.
Na kama unayo mangapi kwanza?
Jamani hili la mno hili.
Au ni mengi yanafanana style?
Hata sijui ni mangapi kwa kweli.
Hivi kwani mtu akiwa na mawigi mangapi ndo anatakiwa awe mama mawigi?
Kutoka Mlandege 92.1.
Mwaka wa mbele imewashika.